Crazy Rocket now available on PMBet.
Sisi sote ni kitu kimoja. Maanake ni kwamba Taifa Stars inatuunganisha sote, na ndio maana unaona kwamba hata wasemaji wa klabu hapa wanaweza wakakaa pamoja katika jambo kama hili, kwa sababu ni jambo letu sote, hili ni jambo la nchi. Kwa hiyo kila Mtanzania maana yake hili jambo linamuhusu. Baada ya kusema hayo, nikaribishe upande mwingine tuweze kuzungumza na Watanzania kuelekea kwenye jambo lenyewe. Mimi langu ilikuwa ni utangulizi huo wa namna ambavyo timu inafanya maandalizi. Kuna mtu alisema kwamba amekimbia, lakini nashukuru kwamba ameingia. Ali Kamwe ameshaingia. Kama nilivyosema kwamba ni jambo letu, ni jambo la nchi. Kabla tujaanza hapa kina Ahmed walikuwa wanampiga madongo kidogo, anasema kwamba amewakimbia, lakini hatimaye sasa ameingia Ali Kamwe. MBOTTO,
Naam.
kwa mara ya kwanza tuko kwa pamoja kama nchi, tunashirikiana katika jambo hili ambalo linaihusu nchi.
Kabisa kabisa.
Tukiondoa itikadi za timu na vitu kama hivyo, inapokuja timu ya taifa, maanake ni kwamba wote tunakuwa kitu kimoja. Nini ambacho kiliwagusa zaidi mpaka mkaona kwamba hili jambo ni letu na tuweze kushiriki kwa pamoja?
Habari jamani. Kikubwa ni kwamba utaifa wetu, ule utaifa wetu, kama tunavyoshirikiana, labda wale wavuta sigara wanavyogongeana hivi, au sio bwana? Au wapigaji wa mwizi, kwa sababu aliyeibiwa hujamjua wewe, ili mradi tu uambiwe mwizi wenyewe huyu. Hili swala sisi tumelivalia njuga na tumesema kabisa haiwezekani sisi tusiwe sehemu ya uongezaji wa nguvu katika kwenda kuwatandika na kuwapiga hawa mabwana wa Ethiopia. Tunataka tuwapige ndani nje. Ili tuwapige ni lazima tuulizane. Kapigiana simu na kina Clifford, e bwana, vipi jamani? Lini tunaenda kuwatangazia Watanzania? Siku fulani. Basi hakuna tabu, sisi tutakuwepo. Na tutakuwepo leo na si leo tu, bali tutakuwepo mpaka hiyo siku ya mechi yenyewe. Tutakuwa mapema uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba Watanzania, lengo letu kubwa sisi ni kuwataarifu Watanzania tujumuike nao siku ya tarehe 4 kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu Mwethiopia. Tuwe pamoja, ikiwezekana beba kiugali chako, tia kwenye mfuko, vimboga vyako. Kuna zile mboga za kuwahi kuchacha, achana nazo. Lakini ukiwa na kiliusungu wako, mida yako kama saa 9 ukapiga ugali wako na kiliusungu, kiliusungu na ugali wanakaa sana mpaka kufikia muda wa mechi. Kwa hiyo tuhakikishe muda huo tunakuwa pamoja kwa ajili ya kwenda kumtandika huyu bwana, na tunahakikisha kushangilia mwanzo mwisho. Viingilio vimeshatajwa, ni viingilio ambavyo sijui mlifikiria nini, yaani ni kama bure tu, kwa sababu kuniambia shilingi 2000 kwa mzunguko mzima, shilingi 5000 kwa VIPB ambako panakuaga hadi shilingi 40,000 50. Leo serikali imefanya hivi, maana yake pia inahitaji kila mtu ahudhurie kwenye hiyo mechi. Kwa hiyo sote kwa pamoja tuko pamoja, tunaamini kabisa kupitia sisi wasanii, lakini na waandishi wa habari, na ndio maana wamejumuika ili tuweze kwenda kupambana na huyu bwana Ethiopia.